Hey. Igembe Central hoi. Ueni antu betu ba Igembe Central. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi niko nyumbani siku ya leo, sitafanya hotuba kwa sababu hawa wananchi wanataka hotuba yako. Niruhusu mimi na wenzangu ambao tunakusaidia pale katika serikali ya Kenya ambao unaongoza niwatambue, kwa sababu hata kama tuko maofisa wa serikali, tuko nyumbani na wananchi wanataka sana sana wasikie hotuba ya rais, kwa sababu sisi tuko hapa kila siku. Wacha nimtambue Waziri wa Maji Mheshimiwa Eric Mugaa, engineer, ako hapa, lakini hataongea kwa sababu masaa jameni imeenda, na rais ataongea kwa niaba yetu. Tuko na PSs kadhaa. Tuko na PS wa Cooperatives, Mheshimiwa Patrick Kilemi ako hapa PS, pigieni makofi. Tuko na yeye anatoka sehemu hii ya Nyambene, yeye ni PS lakini amezaliwa hapa. Tuko na PS vile vile amepewa kazi na Rais Ruto, anaitwa Gitonga Mugambi, anatoka sehemu za Imenti, Meru County, mpigieni makofi. Tuko na PS kutoka kaunti jirani ya Tharaka Nithi, anaitwa PS Betsy Njagi wa Blue Economy, mpigieni makofi. Tuko na PS ambaye ako area hii yetu, hii region yetu, anatoka Nyeri, anaitwa PS Alex Wachira, PS wa Stima. Tuko na PS vile vile kutoka Kirinyaga, jirani hapa, PS wa afya anaitwa Mary Muthoni, apigiwe makofi. Kuna PS nimewacha? Basi Mheshimiwa Rais, niruhusu niseme mambo mawili alafu nikualike. Ya kwanza, mimi nashukuru kanisa. Mimi nashukuru kanisa la AIPCA kwa sababu ni moja ya makanisa ambayo yametusaidia katika wale ambao sisi tuko katika uongozi wa kisiasa. Madhumuni yetu ni kuona jamii ikiishi kwa amani, familia zikiwa imara, kwa sababu familia na jamii zikiwa imara, taifa linakuwa imara. Kanisa imetusaidia katika mahubiri ya Injili, ndio tumepata amani katika familia zetu, na hiyo amani imekuwa amani katika jamii na amani katika taifa. Kanisa pia imetusaidia kama partner wa serikali katika mambo ya maendeleo ya wananchi, kujenga mashule, kusaidia miradi ya maji. And therefore we want to thank the church for being partners with the government, not only in the spiritual nourishment of our people, not only in the stability of our families, but also in the economic progress of the people of Kenya and the communities and families of Kenya. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kukushukuru kwa sababu umetuongoza vizuri na mambo mengi yanatendeka hapa Meru County. Viongozi wameongea yale ambayo yanaendelea na yale bado yako katika mpango. Utatusaidia vile unaendelea kuja hapa Meru County. Hiyo miradi tunajua ya kwamba itaharakishwa na mahali, na mimi niko tayari mahali utatutuma kurekebisha ama kuharakisha katika serikali yako, tutakusaidia ili hii mambo ipate kukamilika haraka. Antu betu ibukenete rais aliongete Meru munthi. Are you happy? Mmefurahi? Mheshimiwa Rais, ni vile tuko kanisani, ningesema hawa watu ni fire, lakini kwa sababu tuko kanisani sitasema ni fire, si fire.
Ni fire si fire? Rais ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee? Wacha nione wale anasema Rais Ruto aendelee jameni. Rais, umejionea hao watu wameshakubali, they support you, they are praying for you, they wish you well. Forget the naysayers who have been selling fear, selling division, selling ethnicity. The Ameru community, the community in Mount Kenya, just like all communities in Kenya, are supporting President William Samoei Ruto now and in the future. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?